Mtazamaji, viongozi mbalimbali wanazidi kulizungumzia swala hilo. Bila shaka muda si mrefu tutakuwa tunapata Martha Karua pamoja na Ekuru Aukot ambao wamezungumza kuhusiana na kuondolewa kwa walinzi wa jaji huyo. Hebu tusonge mbele. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ameagiza uchunguzi ufanyike kuhusu madai ya utovu wa nidhamu wa baadhi ya wahudumu wa afya wanaoshirikiana na wamiliki wa zahanati za kibinafsi kuwanyima wagonjwa huduma na dawa ili kuwaelekeza katika vituo vya kibinafsi. Akizungumza katika hafla ya uwekezaji msingi wa hospitali ya Uthiru Level 3 huko Kabete, gavana huyo alisema ingawa kaunti hiyo imeweka mikakati mwafaka katika sekta ya afya ya kupata usambazaji wa dawa, baadhi ya wagonjwa waliokosa kupata hudumu wa afya hospitalini wamekuwa wakihangaika na kusababisha kilio cha umma hasa katika hospitali za Thika, Kiambu na Tigoni.
Mkora moja kati ya watu 20. Leteni hiyo mkora tutoe. Ama namna gani jameni? Lakini makosa ile tunafanya kwa hizi hospitali zetu. Nyinyi tukilete dawa, hii dawa unajua ile dawa imekuja kichwa ni Panadol. Alafu mwenye anaandikia watu dawa, badala ya kuandikia mtu apewe Panadol na ndio imekuja, anamwandikia dawa nyingine. Alafu sasa mtu akikuja pale, mwenye kusoma anaona hii dawa hakuna. Baada ya hiyo, kama sasa mtu ameandikiwa hiyo dawa yenye haipo hapo, utasikia tambua aenda kwa ile chemist iko pale kwa kona, hapo ndio kuna hiyo dawa.